Somo la leo. Kuna nini tena? Ufunguo wa kuongeza imani ni ushuhudiaji. Ufunguo wa kuongeza imani ni ushuhudiaji. Bado tuko kwenye somo la imani. Nimekwambia imani tutaendelea nayo tena na tena na tena mpaka kieleweke. Mpaka tufanyeje? Mpaka kieleweke. Nilisema ule ufunguo ngapi? Watatu. Ufunguo ngapi jamani? Mbona msemi kwa sauti? Ufunguo wa ngapi? Ufunguo wa tatu. Jumapili mwalike na mwenzio, tutakuwa na funguo 7 za siku ya Jumapili. Funguo ngapi? Za siku ya Jumapili. Hiyo itakuwa ni siku ya Jumapili, alafu wewe mwenyewe utakuwa unaendelea kupambanua na pambanua. Sio ufunguo wa 4, ni utakuwa ni ufunguo wa 4, lakini ndani una funguo nyingi. Ndani una funguo nyingi. Ufunguo ni viwango vya kuongeza imani. Ushuhuda ni ufunguo, maana ukiwa na karama ya ushuhudiaji utaishi maisha ya imani. Hapa tuko kwenye somo la imani. Hakuna mtu asiyeelewa toka tumeanza mpaka leo. Hata watu wanaendelea kushangaa kwamba kumbe imani ndio kiwango, ina kiwango kikubwa namna hiyo. Ukiangalia herufi za imani ni herufi 5 tu, lakini ndani ya herufi 5 kuna maana kubwa sana. Tunaweza tukaendelea mwaka mzima na somo la imani. Somo la imani ni kiwango kikubwa sana. Ndani yake waliokuwa na imani ndani yao wana ushuhuda. Mtu asiyekuwa na ushuhuda hana imani. Na mtu ambaye hana imani, hana ushuhuda, anakuwa na matatizo mengi sana ndani ya maisha yake. Kwa sababu anajiwazia yeye tu kufanikiwa yeye tu. Lakini mtu ambaye ana ushuhuda kila wakati anatamani na mtu mwingine amweleze, hata kama una magumu. Mtu anayekuwa anashuhudia sio kama hana magumu, hapana. Sio kama yukoje, hapana. Anavyo vitu vingi, ana maumivu mengi, anapita kwenye magumu, lakini anasema ngoja nimshuhudie huyu Yesu jinsi anavyotenda kazi, huyu Roho, kwa nini na mimi nisiwaeleze wenzangu wakapata faida? Mara nyingi sana ambao hatushuhudii ndio wenye matatizo. Akija kanisani, nataka nionane na mama mchungaji, ujue hana ushuhuda, anashindwa kumshuhudia Yesu wake. Kwani ametenda mambo mangapi? Ametendea magumu mangapi? Ametupitisha kwenye mambo mangapi? Angalia hili neno la imani linakuja kipindi ambacho hata kuinua mdomo wako unaweza usiweze, unaweza ukashindwa, kwa sababu unajiuliza, hivi nasema imani, imani gani ninayosema mimi? Imani mbona napingana na kitendo ambacho cha imani? Lakini yeye ananiambia nenda kawaeleze kwa habari ya imani. Kama hawatafanikiwa waambie leo wawe wanashuhudia. Kama hawashuhudii mimi sitatenda. Mimi Mungu sina upendeleo. Watu wasioshuhudia kila wakati anaangalia magumu yake. Hakika nina magumu, nimetendwa, oh, nimeonewa, oh, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Na Yesu anakaa pembeni. Anasema mimi niliufia ulimwengu. Nilikuwa sina mwana, sina nani. Baba yangu mwenyewe alikuwa mbinguni amejificha huko. Lakini kwa nini niliamua, nilikubali? Mungu alivyosema, ukisoma katika ile Isaya, ni mtume nani ulimwenguni aende awaokoe watu wangu? Watu wote mbingu nzima ilinyamaza kimya, hakuna aliyeinua mkono wake, hakuna aliyesema mimi hapa nitume hapa, hakuna. Lakini Yesu akasema nitume mimi Bwana, niende ulimwenguni. Ushuhuda ni lazima utumwe. Ushuhuda ni lazima utekeleze kile ambacho umetumwa. Hakuna cha kujipendelea, hakuna cha kuona mimi. Maana kibinadamu hatuna muda kusema huu muda mimi ngoja niende kanisani pale nikakae pale, yamkini nitakutana na mtu mwenye shida, nitakapomweleza habari za Yesu atakwenda kufunguliwa. Wengine wana roho za mauti, wengine wamechoka kabisa, wengine wamekata tamaa, wengine wanasema mimi basi hata kanisani kwenyewe nishaenda sana, lakini sijaona mkono wa Bwana. Nataka nikwambie leo, nataka nikwambie leo, Bwana anataka tufungue, anataka tufungue, tuwe mashuhuda, tuwe mashuhuda, tuwe mashuhuda, tueneze dunia nzima kwamba kweli Yesu anaweza na anatenda mambo makubwa ya ajabu.
Amen. Yes. Amen.
Unafikiri wanaoshuhudia wana raha? Saa nyingine anapita kwenye gumu, lakini anasema nitakwenda. Ubarikiwe, endelea kushuhudia. Anasema nitakwenda kwa Baba yangu wa mbinguni nikamweleze. Napenda sana mifano, sijui nikuanzie mfano, sijui nikuanzie mfano eh? Mimi Kuna kipindi familia yetu, barikiwe sana, tulipita pagumu fulani hivi, tulipita pagumu, tulifiwa, barikiwe na Bwana Yesu, tulifiwa na baba kama leo, kesho mama, mwezi unafuatia dada yangu ambaye ndio alinileta mji huu, mwezi unafuatia babangu mkubwa, mwezi unafuatia mume wangu. Kwa hiyo wakawa wameongozana hivi. Nikasema hapa sina rafiki, nitafute rafiki wa kweli ambaye nitakayesimama naye na yeye atanishauri, atanitia moyo, atanitia nguvu, atanifanya nini. Huyu ndio rafiki ambaye nataka nimtafute. Hata kanisani walinitenga, wakasema huyu ukizoeana naye utafiwa. Nilikuwa mwanakwaya, wakawa wananitenga kwenye kwaya, kwenye fellowship wananitenga, na mimi ndio katibu wa kwaya wa fellowship. Kila mahali wananitenga. Nikawa nimeona kama dunia imeisha. Nikienda pale nikitoa sadaka pale mbele, nikienda nikitoa sadaka, nikitoka hapo mbio nalia, nalia, sina hata mfariji. Lakini Mungu alikwenda kumuinua. Ndio ambaye tulibakia wote. Juzi juzi hapa alikuja wana maombi, walimuona, alisimama pale akasema mimi siwezi kukuacha. Katika watu ambao tulikuwa nao hata kanisani wanaweza kukutenga, kwa sababu kumbe kuna ushuhuda ambao Bwana anataka utende. Ushuhuda unakuhusu wewe. Mara nyingi sana wewe, mimi pale kanisani hawanipendi. Amekupenda Yesu, unataka akupende nani? Unataka akupende nani? Niambie wewe. Tafuta basi wa kukupenda. Kwa hiyo nikawa nasema sasa haya maisha gani? Mchungaji wangu akaniambia usiogope, kuna kitu Mungu anataka kutengeneza kwako. Nikaambia mchungaji, yani usipokuja wewe, watu wengine wote wananiona kama tena ukifika pale huyu ukikaa naye ujihadhari, unaweza ukaambukizwa na wewe. Mtaani hapa pote walisema, tulikuwaga na chama wakati tuko huko duniani, chama cha kufa na kuzikana. Wakasema jamani, tugawane mpaka vyombo, tuvunje mkataba. Sasa kuna mwenzetu mmoja atafaidi sana. Yaani tutakuwa tunampa kila siku yeye, kila siku yeye, kila siku. Maana nimefiwa na nani? Maana nimefiwa na nani? Maana nimefiwa na nani? Nataka nikwambie ushuhuda unapotengeneza, ushuhuda una maumivu, ushuhuda una machungu. Kitu ambacho kinachotuchelewesha ni kule kukamata uchungu.
Amen.
Unakamata uchungu kana kwamba wewe umejiumba mwenyewe. Unaona hapana, mimi maisha nimeonewa, maisha nimeonewa, maisha haya hapana. Hata hilo jambo naloliona baya lina ushuhuda ndani yake. Kwa nini yeye ameliruhusu? Ameliruhusu kwa makusudi, ili kusudi ipate kuonekana. Mungu akubariki, ushuhuda wako ukatimie. Kila jambo utakalo kwenda kulifanya, ushuhuda wako ukatimie, ukatimie ushuhuda wako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Usione umeonewa, usione umeonewa, usione Bwana amekuacha, usione amekusahau, bali Bwana ameamua utengeneze ushuhuda, utengeneze ushuhuda.
Amen. Amen.
Kuna ushuhuda mkubwa kabisa unakwenda kutengeneza. Bwana akakuonyeshe ushuhuda mkubwa, akakuonyeshe ushuhuda mkubwa, na kukuonyeshe ushuhuda mkubwa.
Yes.
Unao ushuhuda, hata kama upigi makofi, ushuhuda unao.
Amen.
Shauri yako, uza mwenyewe ushuhuda wako, lakini ushuhuda unao, ushuhuda unao, ushuhuda unao.
Amen. Yes. Yes.
Akakuinue kwa viwango vya juu, akakuinue kwa viwango vya juu, akakuinue kwa viwango vya juu, ukabarikiwe, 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 ukabarikiwe kwa shuhuda wako, ukabarikiwe, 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 ukabarikiwe.
Yes. Yes. Napokea, napokea, napokea. Napokea. Napokea leo. Napokea, napokea.
Ushuhuda kawe mali yako, ushuhuda kawe amana yako, ushuhuda kawe amana yako.
Amen. Amen.
Yamkini umechekwa mpaka mtaani, mpaka hapo unapokaa watu hawakuoni kama wewe binadamu. Hata unapokuja kanisani unajificha kwa sababu huna ushuhuda. Nataka nikwambie unao ushuhuda leo. Leo utaondoka na ushuhuda wa nguvu.
Amen. Yes.
Utaondoka na ushuhuda wa nguvu leo.
Yes.
Ulikuwa ujielewi, ulikuwa unaangalia yale wanayoona watu kwa macho, lakini ushuhuda ni imani isiyoonekana kwa macho, lakini inatenda kazi, inatenda kazi, inatenda kazi.
Amen. Yes. Yes.
Wewe sio wa kawaida.
Amen.
Wewe sio wa kawaida.
Napokea.
Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida.
Wewe unatisha.
Mimi sio wa kawaida.
Wewe ni hatari.
Amen.
Wewe ni kinga.
Yes.
Wewe ni ngao ya Bwana.
Yes.
Akikuangalia hivi, nataka nikwambie yale magumu unayopitia ni marashi.
Amen.
Ni marashi. Nilikwambia hivi, leo tumchukue mtoto wa kiongozi mtawala, uje mlete huku mikoroshini. Atamka salama?
Hapana.
Atamka nani na mafua? Yaani yatakuja tu. Umwambie aje kanisani kama hapa, atakwambia no, no, pana typhoid hapa, corona, watu wenyewe wamebanana, corona. Atataja kitu chochote. Lakini hebu angalia, imani ni hakika na mambo yatarajiwayo ni bayana, mambo yasionekana kwa macho.
Yes.
Wenyewe haka tunajiona kama tuko kwenye gorofa ya 22. Gorofa ile la Dubai wanaosema refu sana.
Lina nani ngapi? 100. 100 la Dubai. Wanasema linaongoza. Sasa ndio hilo ambalo hebu wewe katika imani usijione kama yanavyoona macho haya mwilini. Hebu ona kwa ushuhuda uliokuwa nao kwamba mimi mpaka nimeokolewa. Nimeokolewa kwa sababu gani?
Amen.
Kwa nini nilichaguliwa mimi? Kwani tulikuwa wangapi?
Amen.
Kwa nini wenzangu hawajachaguliwa?
Yes.
Kwa nini nimechaguliwa mimi? Ukiona hivyo tambua una ushuhuda, na ushuhuda wako utakwenda kutenda kazi. Na ushuhuda wako utakwenda kutenda kazi. Basi katika fadhaa hizo nilizokuwa nimefadhaika, yule mama akasema hapana, mimi sikuachi. Ubarikiwe, ushuhuda wako ukawe mkubwa. Akasema mimi sikuachi. Watu wanaongea, watu wanacheka, yeye yuko hejo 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 hejo, jamani jamani, mwe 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 mwe, jamani. Wengine wanakuja kuniambia, wengine hawaniambii, wakikuona tu wanakuguna. Sasa ikatokea kitu kimoja, kulikuwa kuna harusi ya mdogo wake mchungaji, alikuwa anaoa. Sasa yule mdogo wake mchungaji alivyokuwa anaoa, mimi nilikuwa mtunza hazina, mume wangu alikuwa mshenga. Nataka nikueleze kwenye ushuhuda, mkini umekaa hapo, umekata tamaa, umezimia moyo, yani unajiona binadamu sio binadamu, mtu sio mtu. Ukiulizwa umeokoka, wapi welfare? Ah, nipo tu. Naangalia angalia mazingira, huenda nitaondoka wakati wote, maana na sielewi elewi. Ushuhuda lazima usielewe, imani lazima usielewe. Kama unaelewa basi hiyo sio imani. Kama unaelewa kama unavyotaka wewe au watu wanavyotaka, sio imani. Ushuhuda unatakiwa uwe na uvumilivu. Kama huna uvumilivu, ushuhuda huwezi na imani huwezi. Ndio maana tumekuja kujengana. Mambo haya matatu lazima yawe pamoja: ushuhuda, imani na nini? Na uvumilivu. Lazima hivi vitu viwe pamoja. Lakini ukiwa na ushuhuda huna uvumilivu, una imani huna uvumilivu, imani itakushinda, ushuhuda utakushinda. Sasa yule mama, kama nilivyokuambia Jumapili ile kwamba tulienda nyumbani kwake, alifiwa na mwanae. Kumbe yule mwanae kamla mwenyewe kwa sababu alikuwa anadaiwa. Tumefika pale, nimelala kule nyuma huku, kwa sababu yeye alikuwa ameshatoka kwenye dini yake akaingia huku. Kuingia huku ikaleta. Unapomshuhudia unaamuru vita. Unaposhuhudia mtu, hilo lazima ulitambue, na uwezi ukaogopa, na uwezi ukaacha, ambayo unaweza ukapita bila kujua. Sasa kama unakataa, huwezi ukainuliwa. Ni lazima ukubali, ni lazima useme basi mimi nakubali yote. Lakini mambo ya kujiinua katika imani kwamba hapana, imani yangu mimi siwezi mimi kumsamehe mtu, siwezi kumwachilia, siwezi. Alinitendea vitu vibaya sana. Nataka nikwambie kuna maisha fulani ndani ya utii, ndani ya imani. Unaweza ukaishi halafu ukaiacha imani yako. Hapo umeshashindwa. Mbinguni huingii wala mahali popote huingii. Ukiona unapita kwenye jambo gumu, kumbuka kwamba unakomazwa kiimani. Kukamata, mimi naacha kanisa, mimi hivi na hivi, mimi naacha hiki, mimi naacha hiki. Umeshindwa kabla kushindiwa. Yupo mshindiaji anataka aje akushindia, lakini hawezi kukushindia wakati wewe mwenyewe una uvumilivu ndani yako. Hawezi kukushindia wakati wa kutengeneza ushuhuda unashindwa. Wakati wa kutengeneza ushuhuda ni wakati wa uso wako unakuwa na haya, aibu. Hata kumweleza kipindi hiki, hata kwenda kumweleza mtu kwamba Yesu anaweza, unaweza? Unaweza? Anayekujua anasema mbona ya kwenu yamewashinda. Lakini nataka nikwambie Mungu ndivyo alivyo, anaweka siri ndani yake. Kwa hiyo iwe jua iwe mvua, mimi nitaendelea kuvumilia. Kuna mapepo yamekutafuta ulie mpaka uvunjike, mpaka upasuke moyo. Nataka nakwambie kuanzia leo utakuwa shuhuda, hutalia tena, hutanungunika tena, hutaona maumivu tena, kwa sababu Bwana anataka akutumie. Nimekwambia humu ndani wako malaika wanatafuta tumtumie nani? Acha mawazo, tusimame kwenye mawazo ya kujenga mwili wa Kristo. Ushuhuda, tunataka tufike kule ambako Bwana ametuambia tufike. Kuna mambo makubwa Mungu anataka afanye, hawezi kufanya kama hatuwezi kuvumilia, hawezi kufanya kama hatuwezi kuwa na ushuhuda, hawezi kufanya kama hatuna imani. Imani tumelipenda sana somo la imani, lakini kwenye kushuhudia, kwenye uvumilivu, kila mtu hapo nyui, naonewa, nitaacha kanisa linaacha. Sasa hivi mambo yamebadilika. Unajua akitawala mwanamke, akitawala wanawake, ndio anayetamba katika wanawake, amebeba kama mwanamume, amesimama. Na mwanamke akisema amesema. Mwanamume unaweza ukajipendekeza kwa namna yoyote ile, akakwambia baadaye tuonane Kanango. Mwanamke unamwanzia wapi? Niambie, utamwanzia wapi? Kwa kitu gani utakachomdanganya yeye?
Manake amekuzaa. Sasa anashangaa huyu mtoto anayenidanganya mimi, anawezaje kunidanganya mimi? Ni wakati wa kusimama sasa hivi, kuliombea kanisa lilete ushuhuda, kusimama kwa ajili ya kanisa la Bwana. Mungu amekuamini wewe kwamba utakuwa shuhuda. Amekuamini wewe kwamba una imani. Amekuamini wewe kwamba unaweza. Amekuamini wewe na uwezi ukajua ya Mungu mengi. Yamkini hata wewe ni miongoni waliochaguliwa kwa ajili ya kukamilisha ushuhuda. Anachotaka roho ya uvumilivu ndani yetu. Basi tukatoka pale, wakasema wanafunga ndoa. Siku ya send off ikachukuliwa maiki siku ya harusi. Jamani yeye, mama mmoja aliyekuwa mwenyekiti wa katibu wa fellowship amekula hela watu. Sasa mimi Jumapili yake sina habari, hakuna mtu aliyekuja kuniambia. Yule rafiki yangu ambaye alikuwa tulikuwa wote na naye hakwenda, akasema mimi siwezi kwenda nikakuacha wewe. Tulikuwa tuna shida wote toka asubuhi mpaka jioni, kama ni Temeke, kama ni Muhimbili, toka asubuhi mpaka jioni. Kuna watu wengine unaweza ukawadharau, lakini watu wa thamani sana kwenye maisha yako. Wewe unaweza ukachagua wale unaowataka wewe, lakini Mungu kuna watu ambao amewachagua yeye. Wakawa wamesahau wakati alivyokuwa ametoka kwenye Uislamu akaingia kwenye Ukristo. Nakwambia kila nafasi waliokuwa wanamchagua alikuwa na fiti. Alikuwa ni mzee wa kanisa wa ushirika, akawa ni mzee wa kanisa wa jimbo. Walisema hivyo, walikuwa wanataka wampeleke awe mzee wa kanisa wa dayosisi. Wenzetu wakitoka huko wakasimama, huwa wanatushinda. Sisi bado tunaangaliaga mangodofo tu, yule kavaa nguo gani? Oh, mimi sina. Oh, ina rangi gani? Sijui na nini. Hapana, wenzetu wakitoka huko wanasimama. Kama kuja kuizoea watakuja kumzoea Yesu baadaye, lakini mwanzo wanasimama. Kweli nilivyosikia kama mwanadamu niliumia sana. Sasa nitaongea na nani? Nitaongea na marehemu, nitaenda kule makaburini kwenda kuongea naye kwamba bwana zile hela zile wanahitaji wenyewe. Kwa hiyo ikawa ni vurugu, amani haipo. Unapotengeneza imani yenye ushuhuda, hata mwili wako unaweza ukakukataa, ukasema jamani, huyu mtu sisi hatumtaki, maanake anaitwa mtu wa shida, wa tabu, wa maumivu makali. Lakini nilichofanya nikagundua siri moja, pamoja na huyu mama na ndugu zangu, lakini Yesu, Yesu. Nikawa naondoka hapa asubuhi, naondoka kama wanavyoondoka wafanyakazi wanaenda kazini. Mchungaji nikawa nimempigia simu, naomba funguo unampa mlinzi, mimi nataka niwe nakuja hapo kuja kuomba. Akaniambia umeamua hivyo? Nikamwambia sina mahali pengine pa kwenda, nataka niongee na huyu Yesu, anayo lugha ya kuongea na mimi, mimi sina lugha yoyote, yeye anajua. Kwa hiyo nikawa naondoka asubuhi, naingia kanisani, nafungua mlango, naingia mle ndani, najifungia mle ndani, naomba, naimba, naomba, nacheza, naimba, yani peke yangu. Imani lazima ujichetue unapokuwa kwake yeye, usijifanye una akili timamu kwake. Ukijifanya una akili timamu kwake hamtaambatana. Kwa hiyo ikawa hivyo kila siku.